Nikianza mada ya leo ni mudslinging. Hii smear campaign. No, no, engineer. Kwa mwaka mbili, for the last 2 years, watu wa opposition wamekuwa narusha matope. Wanatupaka matope. Vile mda president amenyamaza tu. For the last 2 years wame cheche za porojo, cheche ya ni. Sasa nyinyi nauliza nyinyi, wewe unataka urushe matope matusi kila siku na president aweke mkono yake nyuma namna hii asiongee? Ati wewe uko unatusi tu na mimi nacheka tu, nacheka tu. Vile wengine wananitusi hapa wanataka nicheke tu. Right of reply. Sasa jana aliangusha bombshell moja tu. Aliangusha bombshell moja tu. Bombshell mo. Unajua kama iko mtu wako na file ya kila mtu. Unajua kama iko mtu wako na file ya kila mtu Kenya hii, ni the president of Republic of Kenya. Anajua unalala wapi, anajua mpango yako ya kando, ile si ya kando. Sasa mkianza hiyo game, atakuwa ukicheza below the belt, hata yeye ako na hiyo capacity. Mheshimiwa Rigathi Gachagua kwa mwaka 2 ametupa upusimi. Jana faili yake iliitishwa. President Ruto akasema leta hii file ya huyu mtu anaitwa Geoffrey Rigathi Gachagua. Akasoma page 1. Page 1. Akaangalia, oh. Page 1 tu ndiye amesoma. Akaangusha tu ba. Si mnajua ni ukweli, si ati ni matusi. Rigathi Gachagua amenyang'anya bibi ya ndugu yake mali. Ni kweli ama si kweli? Hata hii ingine ya mtu alikuwa analala nayo, mkitaka video si atapata. Hello? Hello? Sasa msifikirie saa ile tumenyamaza tumefunga. Si ati hatuna file zenyu. As much as tutaendelea kuuza program zetu na agenda zetu. Mkileta hiyo mambo ya kupakana matope, tuko na record ye. Tuko na record yenyu. Mahali unalala, mali ya mtu ule ulichukua, mahali unaingia, kama unaingia kwa Sabina Joy, sasa ile unaingia Sabina Joy. Sasa ambia Riggy G, vile analeta ndio tunakuwa tunarudisha. Kesho atupe ingine na sisi tutoe bombshell ingine kali. Ambia hii watu wote hiyo mchezo sasa ile president ameweka, uta expect ati unaita we president ati utusi yeye, yeye anyamaze tu. Na faili yako ako nayo. Faili yako ako na. Sasa tukiendelea na hii kazi yetu ya kufungua barabara, kufanya nini na kufanya nini, tunangoja tena warushe rushe, alafu tunaitisha faili. Akizidi kidogo president, usiogope, hakuna cha president hapo. Mtu akikutusi ukikasirika, itisha faili yake, alafu utoe dosi ya kamili, uangushe B4, B52 boma ingine. Ndio hiyo.
Wachani ongee bana. Kwani ni ODM mnatunyang'anya bana? Tuongee bana. Tuongee. Tuongee bana.
Mimi nasema kaende kae. Ukitaka matope ya watu ifunguliwe, William Ruto is very much ready. Very much ready. Hakuna ati mtu anakutusi
Wacha ongee. Ongee maoni yake. Kwani tunaangalia wengine bana. Kuja kututusi wewe bana. Kuja uongea.
Sasa tukiendelea na program zetu, program zetu zitaendelea, lakini kama
Gachagua bana. Manyora bana.
hii watu wamecheza below the belt, hapana, hapana, no restraint, no restraint.
Wa Monyora bana.
Wakichapa, wakirusha, tunarusha.
Mlima bana.
Na kama hii hakuna mtu kama Rigathigachagua anasema ni uongo, aitishe video ya hiyo msichana na jina yake. Aitishe video, aitishe apewe, tumetega akiongea tena kesho. Sasa hiyo video ya huyo msichana itatolewa. Unanisikia? Gachagua kesho akirusha upuzi, video ya huyo msichana na jina yake itatolewa kwa sababu ni kitu iko. Tutafungua page 2 ya hiyo file. Sasa nikimaliza, kwa heshima ya speaker, wacha niwachia. Kampeni ya William Ruto inaendelea. Mlisema Western imeenda. Unaona vile imejaa. Sisi hatuna wasiwasi na kura ya Western. William Ruto re-election is very much on course. Lakini mkitaka slugfest, mnaita slug hii ya kupakana matope. Hiyo game pia tunajua. Mumesikia akitaka video ya hiyo kesho. Arushe tu ingine, alafu tunaambia president page 2 of the bombshell.